Ni wabaya sana, unaweza kumwamini kumbe adui yako. Oh, nana. Oh. Ah. Maneno ya uongo kukusemea, furaha na amani kukuharibia. Leo kwako, kesho kwake atarejea. Wabaya hao. Wengine mashadadi, oh, kwa mambo sio wahusu, nauma mwisho wao ni mbaya hao,
Juma mume wangu, hupasi kuninunia, kwani nimeitambua kosa langu.
aibu ni malipo yao.
Una haki ya kunisamehe.
Zuwena,
Usitake kupambana
huu sio muda wa kuombana msamaha. Huu ni muda wa kura.
watakufa vibaya hao.
Upi ni muda wako sahihi utakao nisikiliza na ukanielewa?
Unasema?
Upi ni muda wako sahihi utakao nisikiliza na ukanielewa?
Basi kula mwenyewe. Hiki chakula utakula mwenyewe. Kila siku nakukataza. Muda wa kula sitaki kusemeshwa.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Hey! Zuwena nitampata wapi? Zuwena kwa zile nyakati. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Hey! Zuwena nitampata wapi? Zuwena kwa zile nyakati.
Nyie Salumu Hassan.
Wow, wow. Bila shaka umeshafikiria lile ombi letu, na leo imekuwa ni siku njema sana kwangu mimi pamoja na rafiki yangu Salim, si ndio?
Yes. Naona umekuja na mzigo wetu ule. Tunaweza tukakagua leo leo afu tukaufaidi. Siogope.
Nisikilizeni nyie wajalana. Sijaja kwa ajili ya huo ujinga wenu. Kilichonijia hapa ni kuwauliza, kwa nini mlimwambia Suzi mmenifumania na kibwana? Mmepanga kuharibu ndoa yangu, si ndio?
Maneno ya uongo kukusemea,
Nisikilizeni. Nimechoshwa na hayo mambo yenu.
furaha na amani
Kuanzia sasa ni mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Liwalo na liwe.
leo kwako, kesho kwake atarejea.
Zuwena.
Kwenda.
Wabaya hao.
Mtanesa.
Pedeshe.
Hey, mtanesa.
Pedeshe.
Mtanesa.
Pedeshe.
Sisi ndio wambea.
Wambea the beauty.
Lazima tukome.
Aibu ni malipo yao,
Ah, tutakuta bana. Tuachana.
Kwanza hazipo samaki nazo.
usitake kupambana nao, watakufa vibaya hao.
Umenisubiri sana. Suzi, unajua umenitua mzigo mzito sana. Unajua huwezi ukatambua ni mzigo gani ulionitua. Unajua ni mzigo gani?
Hapana.
Ni mzigo mzito wa mapenzi.
Juma,
Naam.
hivi ulichokiongea unamaanisha kuwa mimi natosha kuwa mke wako au umeniweka muda tu?
Suzi, mimi namaanisha. Sawa? Namaanisha wewe uwe wangu nikuweke ndani. Na kama shai kuchunguza, sawa? Watu wenye mandevu kama sisi tumebarikiwa hekima, sio ongo ongo. Yaani mimi wakati nakufuata sio kwamba nakuongopea. Mimi namaanisha, mimi na ahadi kama Yesu.
Juma, tutakuwa tumefanya mapema sana. Naogopa maneno ya walimwengu, atajua mimi ndiye chanzo cha kukosana wewe na mke wako.
Suzi, achana na maneno ya walimwengu Suzi. Tambua unaongea na Mr. Juma, Mr. Mandevu. Sawa? Yaani watu waliobarikiwa mandevu mama, hatujawahi kubabaika. Achana na maneno ya ulimwengu. Unaongea na Mr. Mandevu na sawa walimwengu. Walimwengu wafanyeje?
Juma, moyo wako nimeushika mkononi mwangu kama yai. Naomba usinitikise nikauangusha. Nakupenda sana Juma.
Oh, wow. Nakupenda pia mwe.
Onana, binadamu ni wabaya sana, unaweza kumwamini kumbe adui yako. Oh, nana. Oh, oh, oh. Ah. Maneno ya uongo kukusemea, furaha na amani kukuharibia. Leo kwako, kesho kwake atarejea. Wabaya hao,
Leo kweli nimeamini maneno ya wahenga. Imani yangu imeniponza. Siamini kwa haya yote nayoyapitia.
wengine mashakani, oh, kwa mambo wahusu
Ni malipo ya huruma yangu. Nani ataniamini mimi? Huruma imeniponza.
nauma, mwisho wao ni mbaya hao, aibu ni malipo yao. Usitake kupambana nao, watakufa vibaya hao. Zuwena, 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 Zuwena,
Juma mume wangu, nisingeweza kuondoka bila kukuaga, kwani nimetambua kosa langu, lakini adhabu ulionipatia ni kubwa. Naona bora nirudi nyumbani.
Umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza.
Zuwena, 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 Zuwena,
Zuwena, mimi siwezi kukupokea bila kupata taarifa yoyote kutoka kwa mume wako.
Dada, laiti ungekuwa unajua maisha tunayoishi mimi na Juma, usingemruhusu akanyage hapa nyumbani. Juma hanipendi, ananichukia.
Nimeshasema siwezi kukupokea mpaka nipate taarifa sahihi kutoka kwa mume wako. Umenisikia?
Bwana, umeona huyu nani huyu?
Naona.
Huyu mwanamke ba. Karudi kwao, mimi ndo nabadili pale na kuwa mama mwenye nyumba.
Ah, sawa, tambua mimi nina wivu ujue. Nakupenda.
Wewe wivu wako huo ndio utakao kuponza. Mimi naenda pale ili tujaze matumbo yetu. Mimi yule hata simpendi na kupenda wewe.
Kweli? Jamani.
Itakuwa
Binadamu ni wabaya sana, unaweza kumwamini kumbe adui yako.
Karibu.
Oh, nana. Oh, oh, oh. Ah. Maneno ya uongo kukusemea, furaha na amani kukuharibia,
Nini kimekupata? Nilipokuwa nakubembeleza upendo kwako uliniona kama najipendekeza kwako.
leo kwako kesho kwake atarejea.
Sasa hayanihusu.
Wabaya hao
zuwena mke wangu, nimetambua makosa yangu. Najua nimekutesa sana. Na make nilikuwa nimefunikwa na giza zito sana.
wengine mashakani, oh, kwa mambo sio wahusu,
Maneno ya ulimwengu yalitawala kwenye kichwa changu. Ilifikia hatua ya kutokusikiliza.
nauma, mwisho wao ni mbaya hao,
Ndio maana sasa hivi nimekuja hapa nikuombe msamaha, nilikukosea.
aibu ni malipo yao,
We! Tena kimya, ukome.
usitake kupambana nao,
zuwena, kuwa na adabu unapoongea na mume wako. Sawa mdogo wangu?
watakufa vibaya hao.
zuwena mke wangu, unaweza ukanielezea hata kidogo kilitokea nini?
Ndiyo naweza.
Zuwena, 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 Zuwena.
Kibwana. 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 Kilichoniponza mimi ni huruma yangu. Kibwana mimi namchukulia kama ndugu yangu. Kuna siku nilimkuta amelala chini akiwa anaumwa. Nilimsaidia kisha nikampeleka kwao. Lakini lilitokea jambo la ajabu sana. Wakati huo yote yanaendelea, Hasani na Salumu walipita wakamuona Kibwana yupo karibu yangu.
Kulya mundu. Kulya mundu yo.
Bye bye bye. Sasa mtatujua.
Mtatujua.
Twende bwana, tunachelewa.
Niliondoka eneo hilo. Wakati natoka nikakutana na rafiki yangu Suzi. Hakunichangamkia kama siku zote. Nilipofika nyumbani nilimkuta mume wangu anaziangalia video alizotumiwa muda mfupi na Suzi, zikinionyesha tukio langu na Kibwana.
Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Samahani sana mke wangu zuwena. Laiti ningejua kama haya ndio yaliyokuwa nyuma ya pazia, wala nisingekutesa mke wangu. Wakati unaniomba msamaha, ulikuwa unaniomba msamaha kimafumbo sana. Ungenielezea kama ulimsaidia yule bwana, wala nisingekusumbua. Na mimi niligubikwa na maneno ya ulimwengu, nikaona kama unanisaliti. Naomba nisamehe.
Juma, mume wangu, mimi nimekusamehe.
Naam, naam. Asante. Shemeji, nakushukuru sana.
Karibu shemeji.
Nakushukuru sana. Mambo yalikuwa mengi kwa hiyo, lakini nakushukuru umenipigia simu mpaka jambo limekaa sawa. Kumbe mwenye makosa nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo hata mke wangu alivyonielekeza hapa, yaani angenielekeza toka mwanzo, wala nisingefanya vile. Ila si wanadamu tumeumbwa na wivu. Kwa hiyo nilivyoambiwa vile, na mimi nikafanya kama kulipizia. Kumbe alifanya kwa wema, mimi nikafanya kwa ubaya.
Hamna shida shemeji, mimi nachoshukuru mmeelewana, yameisha. Niwatakie tu maisha mema.
Alo mume wangu jamani, nimekumisi.
Wewe ni mpumbavu. Mimi ni mume wako wakati unanichiti na bwana Kibwana. Nakuta pale konano umekaa unanizungumzia vibaya mimi. Yaani wewe, yaani katika watu ambao yani umenikera na umenikwaza. Lakini nikuahidi kitu kimoja. Iwe kaburini, iwe angani, nitakusaka na yule bwana wako sijui Kibwana sijui nani. Yaani unanijadili kwa nani eti mimi wewe nipende nataka kushibisha tumbo lako. Yaani wewe kuvunja ndoa yangu kwa sababu ya ujinga. Kisa tumbo. Ila hakikisha ama upotee, lakini mimi nitakusaka dakika yoyote. Unaongea na Mr. Mandevu ya au Mr. Juma. Nitakusaka. Take care.
Binadamu ni wabaya sana, unaweza kumwamini kumbe adui yako.
Hivi wewe Suzi unachukuliaje sisi? Sisi sio kutuchafulia hapa kijijini. Sawa sawa. Wewe umeenda umemwambia zuwena kuwa sisi tumekufumania na Kibwana. Mbona tutafutia balaa hapa kijijini wewe mwanamke? Mbona unashindwa kutumia akili wewe? Muone.
Nisikize nyie panya wadogo. Msilolijua mimi ndio niliyesuka huo mpango mzima. Na kila kitu nimerekodi katika simu yangu. Sasa nyie jishaueni na huo umbea wenu. Nitakoma.
We kisakampude wewe usiyekuwa na maana yoyote wewe. Ho, nimesuka mipango, wenzako anasuka virago huko na mikeka, wewe una kazi ya kusukasuka mipango tu. Muone kule alivyo kwanza.
Baba we, haya kuhusu shughulika na yako.
Sikia panya wa blue wewe. Sisi ndo wanaume tuliobaki hapa kijijini. Naweza afu nikakutema sekunde chache. Mwambie au natusikie.
Hivi wewe kisakampude wewe usiyekuwa na mbele wala nyuma. Ukienda mbele utafikiri unarudi nyuma. Wewe umechafua chafua wengine, umeona tuchafue na sisi. Sisi hatuchafuliwi. Sawa sawa. Sisi ndo wanaume. Sisi ndo wanaume.
Sasa sikilizeni nyie paka hapo lini. Msilolijua nyie hapa kijijini sio wababe. Yule baba mwenye mandevu yule Juma yule amesema iwe isiwe, mwende kaburini, mwende China, mwende wapi akiwakuta.
Naomba nisamehe.
Mimi nimekusamehe mume wangu kwa kuwa umeyatambua.
Kwa kuwa umetambua makosa yako.
Kwa kuwa.